Ya kumfahamu Mzee Mwinyi ni kwamba Watanzania wote wanamfahamu Mzee Mwinyi kwamba amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini inapokuja katika muktadha kwamba tunamfahamu vipi, yeye pia amekuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tunaelewa kwamba wakati wake akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndipo kulikuwa na vuguvugu la G55. G55 ambao walikuwa wanataka kuonyesha kwamba kwanza kuna mambo walisaidia. Kwa maana G55 kuna mambo walisaidia. Tuelewe kwamba hapo nyuma ilikuwa mkuu wa wilaya kama mimi ndio nakuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye level ya wilaya. Lakini aliyekuwa mkuu wa mkoa ndiye alikuwa anakuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye level ya mkoa. Sasa G55 haya waliweza kusaidia, wakaweza kutenganisha uongozi wa chama na uongozi wa serikali ili chama kiendelee kuwa na nguvu zaidi katika kuisimamia serikali. Ndipo pale ilikuja sasa kutenganisha kwamba kuwe na katibu wa chama wa wilaya, lakini kuwe na katibu wa chama wa mkoa, ili kiongozi wa kiserikali mkuu wa wilaya afanye kazi ya kuisimamia, kuongoza serikali na kusimamia masuala yote ya usalama, na hawa chama sasa kupitia kamati yao ya siasa ya level ya wilaya na mkoa waweze kuisimamia serikali vizuri na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati huo huo ambao kulikuwa na vuguvugu la kutaka kuanzisha serikali ya Tanganyika, hawa wa G55 walitaka kuanzisha serikali ya Tanganyika wakati Rais Mwinyi sasa ndiye ameingia madarakani. Sasa haya yote ni misukosuko fulani ambayo aliipitia, lakini tunatambua kwamba sasa yeye alionyesha umahiri wake kama kiongozi wa serikali, lakini wakati huo kiongozi wa chama yeye kama mwenyekiti wa chama. Lakini wakati wa Rais Mwinyi ndipo vuguvugu la vyama vingi vya kisiasa vimerudi nchini. Na ikumbukwe kwamba ile tume ya Jaji Nyalali ilisema kwamba 80% ya Watanzania wamekataa vyama vingi, wanataka waendelee na mfumo wa chama kimoja. Lakini ni katika wakati huo huo, kutokana na msukumo wa nchi za kimataifa, ambako sasa ilikuwa inatakiwa nchi kuwe na privatization, kunatakiwa kuwe na multi-party na nini, na baadhi ya nchi za Ulaya zilikuwa zimeshaanza sasa kuingia kwenye shida ya namna hiyo. Lakini Rais Mwinyi ali-accommodate yale mawazo na akasema hawa wengi wamesema, lakini wengi wanaweza kusikilizwa na kupewa na wachache wakasikilizwa. Pale ikageuka sasa, wachache wakapewa, wengi wakawa wamesikilizwa. Kwa hiyo tukaenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Na mwaka 95 wakati anaachia uongozi wa serikali kumkabidhi Rais Mkapa, ndipo ulikuwa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kwa hiyo pale pia alionyesha umahiri wake kama kiongozi na ndani ya chama na ndani ya serikali, na Chama cha Mapinduzi kaendelea kushika hatamu mpaka leo hii ambapo tunaona sasa baada ya Rais Mkapa akaja Rais Kikwete, baada ya Rais Kikwete akaja Rais Magufuli, na sasa tunaye jemedali mahiri kabisa, raia namba moja, Rais Samia Suluhu Hassan. Na tunaendelea kumkumbuka sisi ambao tumekulia Dar es Salaam. Ni wakati wa Rais Mwinyi ndipo tulianza kupanda madaradara yanaitwa chai maharage. Zilikuwepo hizo daradara zinaitwa chai maharage, baadaye zikaja Rosa. Mimi nilikuwa naishi Mwenge. Tulikuwa na gari moja tu inatoka Mwenge kwenda Kawe inaitwa AB Mkurugenzi. AB Mkurugenzi, na ile ilikuwa kiongozi mmoja jeshini. Lakini Rais Mwinyi ndiye aliyeruhusu haya mambo yote. Sisi tulikuwepo Dar es Salaam, ndio kipindi kile kulikuwa na vuguvugu za Waislamu na Wakristo, bucha zile za pale Kigogo ambazo zilivunjwa, bucha zile za watu wa wale wa nguruwe sijui na mabucha mengine. Lakini mwisho wa siku Rais Mwinyi akasema nchi yetu tulishasema watu wake wana dini, lakini serikali haina dini. Sasa yeye akasema ruksa, kila mtu ale anachokitaka. Ndipo wakati ule mambo mengi, mavuguvugu ya Mwembe Chai na mambo mengine, lakini alionyesha umahiri sana. Kwa hiyo mimi Nyakia nitaendelea kumkumbuka Rais Mwinyi katika hayo mambo kwa msingi huo kwamba alisimama imara wakati taifa letu na dunia iko kwenye mtanziko wa masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini na kijamii, kama ambavyo tunasema sasa kulikuwa na masuala ya vyama vingi vya kisiasa na hata wenzetu kina G55, lakini kama kiongozi alionyesha umahiri mkubwa sana. Msiba wa kitaifa, tunampa pole sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kielelezo namba moja cha Watanzania, lakini tunaipa pole sana familia.
Ya Rais Mwinyi pamoja na Rais wa Zanzibar ambaye ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, ambao wamefikwa na huu msiba. Lakini jumuiya nzima na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwamba tumepoteza mshauri, tumepoteza kiongozi, kwa sababu watu wanasema isiyokongwa haivushi. Kwa hiyo tunapoona wazee wetu wanaanza kuondoka hivi na wale wazee wengine wanaobaki, basi tunaendelea kuambia Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira wakati huu wa msiba, na zaidi ya yote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na apumzike kwa amani rais wetu kipenzi, Rais Mwinyi. Asante sana.